Kumbuka kwamba wanasema kwamba bara la Afrika ndilo linachangia, linatoa mchango mdogo zaidi katika mabadiliko ya tabia nchi, lakini ndilo linaathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi.
Naam. Naam. Lakini pia juhudi za viongozi wa bara la Afrika kushinikiza kwamba bara la Afrika lipewe kipaumbele katika suluhisho kwa haya gonga mwamba, na pia vile vile kwa wale ambao wanapata athari kuweza kusaidika pia kagonga mwamba, kumaanisha kwamba tumeenda Misri tunarudi nyumbani, hali si shwari vile. Hivyo basi huenda bara la Afrika kwa mara nyingine tena likaambulia patupu katika kongamano ambalo kwa linaendelea kufanyika kule katika nchi ya Misri.
Na vile vile kabisa kuambatana na mwafaka, kukosekana kwa mwafaka kwa swala zima la ufadhili wa mabadiliko ya tabia nchi na athari zake katika bara la Afrika.
Naam. Sema kitu pale taarifa hiyo na Jamila Mohamed.
Huenda suala la ufadhili wa hasara na uharibifu unaotokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ukasambaratisha mazungumzo katika kongamano la mabadiliko ya tabia nchi linaloendelea mjini Sharm El Sheikh, Misri. Maafisa wakuu wa kongamano hilo wakiwemo rais wa kongamano na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wakielezea wasiwasi wao kuhusu kutopatikana kwa mwafaka kuhusu ufadhili huu.
At this late stage of the COP27 process, there are still a number of issues where progress remains lacking, with persisting divergent views amongst parties.
The most effective way to rebuild trust is by finding an ambitious and credible agreement on loss and damage and financial support to developing countries. The time for talking on loss and damage finance is over. We need action.
Kongamano hilo linatarajiwa kukamilika siku ya Ijumaa na taarifa rasmi kutolewa kuhusu masuala yaliyokubaliwa. Kwa kawaida, taarifa hiyo inapaswa kuungwa mkono na mataifa yote 197 wanachama wa Umoja wa Mataifa. Lakini suala hili la malipo kwa mara nyingine tena linazua hali ya sintofahamu, huku mataifa tajiri ambayo ndiyo yanasababisha mabadiliko ya tabia nchi yanayoshuhudiwa yakidinda kulipa.
Developed nations must not ignore the demand from developing nations to establish a loss and damage finance facility to help developing nations recover from the adverse effect of climate change.
We cannot continue to deny climate justice to those who have contributed least to the climate crisis and are getting hurt the most. Now is a moment for solidarity.
Wawakilishi kutoka mataifa yanayoathirika zaidi wanasema ili kongamano hili kufaulu, ni sharti kuwepo kwa makubaliano kuhusu mpango wa malipo.
We do have to go forward with at least, at the very least, a political announcement of intent, because that is what is needed, the political will to take loss and damage forward.
Nakala ya kwanza ya kurasa 20 ya makubaliano ya kongamano hayana mengi mapya, huku suala la kuweka juhudi za kuhakikisha kuwa viwango vya joto duniani vinasalia nyuzi joto 1.5 likiwekwa tena, lakini masuala mengi yamesalia kutopata suluhu, huku kongamano likitarajiwa kukamilika.
Well, the cover text still needs a tremendous amount of work. We are not in a position to say that this is enough of a common ground to agree upon.
Wawakilishi wa mataifa yanayoathirika na mabadiliko ya tabia nchi walikuwa na imani kuwa kuwekwa kwa suala hilo la ufadhili kwenye ajenda kutazaa matunda, lakini hilo pia limesalia kutokuwa na faida yoyote kwa mataifa haya. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen, Sharm El Sheikh, Misri.